It's a Woman Crush Wednesday today. Karibu ndani ya Airtime, sehemu pekee ambayo tutakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. And my name is Nahida, na ndo tunakiwasha na zile stories ambazo tumekuandalia ndani ya Airtime siku ya leo. E bwana, ehe. Among the stories ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na video vixen maarufu sana, lakini pia ni ex wa Whozu. E bwana, namzungumzia one and only Official Tunda ama Cappuccino Tunda, yote hayo bwana majina yake, au sio bwana? Siku ya jana ame record video akionekana anafanya mazoezi ya kuongeza shape hivi, lakini kwa kuzoom kwa karibu zaidi tukakutana na kigodoro ambacho kakivaa. Sasa hatujui, watu wanajiuliza kwamba hivi kigodoro kinavaliwa mpaka gym jamani? Kwa hiyo imetokea maneno mengi, watu wanaongea, wanasema kuhusiana na kigodoro hiko ambacho yeye kakivaa wakati akiwa anafanya mazoezi hayo. Lakini pia do you believe kwamba mazoezi yanaweza kupunguza shape ama kuongeza shape, ama kuna kitu gani ambacho hasa wanawake wengi wanaamini katika masuala hayo, au sio bwana? Video hiyo hapo, tunaendelea na stories ambazo zime make trending siku ya leo, na kati ya zile stories bwana, jana nilipata kupiga stories mbili tatu na Bill Nass, tukazungumza mengi sana kuhusiana na game, lakini pia mahusiano yake. And among the questions was hii hapa, Bill Nass, hivi vile ambavyo watu wanamlinganisha mpenzi wako Nandy na wasanii chipukizi, wewe kwako kama mpenzi wako unaichukuliaje?
Mtu yoyote ambao anafanya mziki au anafanya sanaa ama mtu ukitazamiwa ama ukilinganishwa naye, it either anafanya vizuri ama yupo katika nafasi nzuri pia na yeye. Kwa hiyo mashabiki wana namna yao ya kuvitazamia vitu, si kwa ubaya, lakini linganishwa na the late my brother Kipenzi Godzilla. Haikuwa mimi nilioamua, haikuwa plan yangu, haikuwa ni mashabiki waliamua hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mziki automatically upo hivyo. Kwa hiyo
Okay, tukaendelea kupiga story bwana na akafunguka mengi eh? Bill Nass, hebu tuambie, tutegemee kuna album yoyote ambayo utafanya na mpenzi wako?
sasa hivi watu wa support kwanza Dumi, umeelewa, wa support Dumi kwa namna ambavyo wataweza wao kuisupport. Feedback yao ndio itafanya sisi tuendelee kukomana vitu vingine. Ngoma ziko nyingi.
We are going ahead the stories, okay? And the stories ambazo zimetrend bwana ziko nyingi, lakini hii hapa ambayo nakusogezea sasa hivi I believe utaenjoy nayo, au sio bwana? Eh bwana, kuna good news kuhusiana na Mr Blue, Blue Bison, legend wa mziki wa kibongo Tanzania, kuanzia ile nyimbo yake Blue Blue mpaka akapata jina lake la Mr Blue, au sio bwana? Okay, Mr Blue bwana amepata neema, amepata mtoto, mke wake kajifungua mtoto, hatujajua jinsia gani mpaka sasa hivi, lakini kwa taarifa ambazo tunazo ndani ya Airtime kuwa Mr Blue kapata mtoto lakini pia kupitia kurasa wake wa Instagram amelithibitisha hilo kwa kuposti picha akiwa amemshika mtoto wake na kuandika caption ya alhamdulillah, au sio bwana? Tunampongeza pia kama mwanamuziki, kupata mtoto ni kitu cha kheri, kitu kizuri katika jamii. Lakini pia tuko na stories ziko nyingi sana, na kati ya zile stories ambazo zime happen bwana, jana nilipiga story pia na legend. Huyu ni legend kwa sababu ukimtaja ni mtu mzito kidogo, legend wa Bongo Flava Tanzania, namzungumzia Shetta kama Shetta. Tulipiga story nyingi sana bwana. Shetta sasa hivi amejikita sana katika masuala ya kusaidia jamii. Lakini pia akaja na taasisi yake ya Sawa ambayo kazi kubwa ni kuondoa unyanyasaji wa kijinsia na kuelimisha wanawake, au sio? Hivi Shetta, tutegemee 2025 utaingia kwenye siasa?
Inshallah kama unaweza kuwasaidia watu kwa pamoja, lakini kama tunaweza pia kusimama kwenye group kubwa na jamii kubwa, tunaweza pia tukawasaidia katika mambo ya maendeleo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni kada mzuri wa Chama cha Mapinduzi na kadi yangu ya chama, lakini mimi nipo katika umoja wa vijana UVCCM, pia nina kadi ya umoja wa vijana. Kwa hiyo tutaona, so far kila kitu kinakuja na kinafanyika kwa sababu, lakini ningependa pia niwasaidie watu, na unajua ukishakuwa kiongozi unakuwa na mirija mirefu zaidi ya kuwafikia watu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine ambao wapo kwenye jamii yako. Kwa hiyo tutegemee.
Bwana, Akazungumzia mengi sana, tukapiga story na tukafurahi sana. Okay, kwa wasikilizaji wote wa Airtime ya Makorokocho TV, hebu niambie hili swala la wasanii wa Bongo Flava kuchanganya hip hop, singeli, wewe kwako imekaa vipi? Tudondoshe comment yako kupitia kurasa yetu ya Instagram, jina ni moja tu, Makorokocho TV, lakini usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Asante sana kwa kusikiliza zile hot stories ambazo nakuletea kila siku, hasa Jumatatu mpaka Ijumaa. I believe una enjoy, au sio bwana? Let's meet tomorrow again. Bye bye.
I have a feeling.